A very good morning to you and welcome. This is BEYONG THE HEADLINES. And today on BEYONG THE HEADLINES, we look at the man many called Baba, that is the late Raila Odinga. Mr. Kimotho, welcome back.
Yeah, thank you, thank you.
Welcome back. And as I say, today we're looking at a man many called Baba.
Mm, mm,
And it was not, it you know, that name, it's not related to aspect here. Politics is bringing us an aspect of fatherhood and connection with people, right?
yeah,
And let me start by bringing this question. He's a man mwenye amejaribu to vie for alijaribu kuvie for presidency for more than one time, many times.
yeah, yes.
What do you think is that one thing that kept him moving?
Thank you so much for our viewers. Eh?
Mm-hmm.
And we are now trying to describe now what has, kulingana na yale mambo ambayo amekuwa akiaspire here.
Mm-hmm.
It's because he was able to understand and identify his purpose.
Oh, purpose.
Yes, yes.
Oh, that's interesting.
He was able to identify his purpose ambayo imekuwa ikimpatia direction.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tukiangalia now his series of the journey ambayo imekuwa pale since 1982, by the way he was detained because of the attempted coup ambayo ilikuwa at that time. Then court ikamset free because hakuna mahali walipata that is any other evidence, but kuna wengine walipatikana na evidence na wengine that is wakaweza ku according to the constitution of the day, wengine wakaweza kunyongwa na wengine life imprisonment na mambo yale mengine ambayo yalikuwa pale. So yeye aliweza kuidentify na akaweza kugundua because his father pia now alikuwa second in command in our nation na him being raised in a family ambayo ilikuwa it was not a poor family because unajua kama babake alikuwa second in command, it means that kuna some of the things ambazo zilikuwa easily available kama issue to do with food, education and everything else.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hiyo haikuwa an issue to them because tuliweza kuona hadi wakati alimaliza form 4 yake hapa aliweza kuenda masomo yake that is in Germany, pale aliweza kusoma that is career yake ya engineering. So you can see now that event ambayo alikuwa nayo after amerudi hapa sasa ndio ile purpose yake sasa akaingia into akaventure into politics. Definitely lazima kwe maybe kwa sababu ya kuona ile baba yake kenye alikuwa anafanya na mambo yale mengine, yeye ndio maybe akaingia zaidi because pia kuna kuwa na the other brothers ambao wamekuwa pale, because pia kuna his senior brother Oburu ambayo saizi yeye ni senator. So ukiangalia nao wakati nao hiyo purpose yake that is aliweza kuidentify na akamove nayo.
Mm-hmm.
And actually he has been playing a very good role as a opposition leader.
Yeah, okay,
Nafikiria yeye alifightia kitu yenye ilikuwa ni so much awkward.
Mm-hmm.
Wakati nyinyi mnafightia that is a certain seat, a certain power, yeye na yeye, yes, anafightia the same thing, but yeye anaitikia defeat, but anarudi upande ule mwingine wa opposition. So it shows you that ni mtu ambayo alikuwa easily adjustable with situation. Yeye ashinde akikwama pale.
Mm-hmm.
In fact hata niliona some of the political analysts wakisema ya kwamba he's one person you can actually also Martha Karua also pia alirudia the same thing. He's one person that you can differ in differences of opinion, ideas and everything else, and you can still chat with him.
Mm-hmm.
Hata unaweza enda pale that is criticize everything that alisema ama aliongea, but at the end of the day mtakaa pale, you have a cup of tea, coffee na kupatia mawaidha. So yeye hakuwa anaweka yale maneno. Actually wakati nilikuwa nasikia discussion ndio nikasema so it is us, sisi ndio tunachukua hayo maneno nini in a different angle, because hata ukiangalia even some of his supporters
Mm-hmm. Mm-hmm.
wengi wao huwa wanashindwa kuadjust na situation, but yeye ana adjust haraka sana, anaangalia now what is on the table, what is the advantage, what is there now for the nation, what is now the way forward ambayo nitafanya nini, nitaweza that is kunini kulingana nayo.
Yeah, it's true.
So I think those are some of there's so many other characters ambazo that is also ambazo zimekuwa zikimdrive. And also pia kuna kitu ambacho pia haye hakuwa sikuwa naona akitegemea sana.
Mm-hmm.
Sometimes huwa tunategemea our past achievements, tuna concentrate nazo, nilifanya jana, ni mimi, ni mimi, sijui nini.
Mm-hmm. Nilifanya hii, nilifanya. Mm-hmm.
Yeye huwa anatoka hapo.
Mm-hmm.
In fact sometimes ni kama huwa hakumbuki kuna 5 million people ambao walimvotia.
Yeah.
Okay, yes, atakumbuka, but he doesn't so much rely on that, because if you rely so much on that, Kuna so many other negativity issues that might come for you now to prove that thing.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But yeye ana focus for nini, that is ana focus what is ahead of me, what is there that now I can be able now to do. Tumeshamalizana na hii election, nimesha you know, you know, nime you know, ameenda pale kotini. In fact, I remember watu walikuwa wanasemaga, in fact walikuwa na make jokes after 2013, watu walikuwa wanasema, "Wacha tuende uchaguzi, but tunajua at the end of the day lazima ataenda kule kotini."
Mm-hmm. Mm-hmm.
Actually, some of us, we found ourselves tukitoa hiyo, that is a political joke, but kwa sababu in the previous election tulikuwa in the same that is a coalition pamoja na nini na yeye na the other structure, pia na sisi tulijipata the same, that is kule kotini tukijaribu kufuatilia yale maswala.
Mm-hmm.
That is now how we were able to understand the reason as to why maswala fulani huwa yanaenda pale kotini, ndio kunakuwa na enough interpretation. Then wakati mnaenda pale kotini, hii kesi ndio itasaidia kudefine the other case that might come.
Mm-hmm.
Some of these outcomes zenye huwa zinakuwa pale ndio naonaga judiciary inachukua, that even the IEBC wanajaribu kuanalyze kama kulikuwa na certain mistake ilikuwa pale, zinajaribu kuanalyziwa. So what I was trying now to say is that to be able now to understand your purpose, and also pia na yeye hajakuwa akisherekea nao na the past. Hiyo ikikwisha, hiyo kwake imeondoka, yeye ana focus na nini kingine ambacho kiko pale mbele.
Mm-hmm.
That's why now he was able to move. Hata wakati watu walikuwa wanajaribu kumcriticize, that is wakati kulikuwa na the handshake ambayo ilikuwa pale in 2018, people walimcriticize and everything else that happened there, but he was able now to see actually even some of the people ambao walimcriticize, including the current president saizi, because they really criticized that handshake na wakaitumia kuipopularize wakati walikuwa wanatafuta, that is the votes.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nao hao wao tu ndio sasa nao wao ambao walikuja nao wakaweza kuungana pia na yeye pale. So it shows you he is somebody ambayo akiona kitu fulani ni mzuri, he doesn't mind hata kama atakuwa peke yake.
Mm-hmm.
After years and years ndio watu wanakuja kurealize, haya, kumbe ile kitu ambayo alikuwa anafanya kumbe ilikuwa ya maana sana. Even saa hizi watu wanaanza kusema, "Oh, sasa nani atakuwa anatutetea? Oh, sasa nani atakuwa opposition?"
Who will be keeping the government check?
Na watu ambao ukiwaangalia wale ambao wanasema hivi ni watu ambao hawajai believe in his ideology, na pia hata wengine hata pengine hata hawajai msupport.
It's called politics, right?
Yes, yeah.
And talking about that his purpose, I love the way you have brought it out. Can we say probably, okay, this can be argumented. Some of the leaders that we have, some of them, when you're they wameingia politics juzi, they don't know their purpose, they're just going with the moves and the waves. Can we say that?
Just sometimes when if you go to a certain direction, it's always to seek guidance to those people who have been there, because you can assume and maybe the path that you are taking, the same path kuna mtu alipitia 10 years ago.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
It can be very easy for you just to have a sit with that person na kupatie an idea free of charge.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But yeah, by this, most politicians ukikaa nao chini, they are very good giving you ideas and also giving you, that is the guidance that is needed.
Mm-hmm.
So you can imagine now so many young people wanataka tu kwenda tu kudive into it without even seeking out what has been there. It is a good thing ambayo kuna ile, that is the urge, kuna ile kitu ambayo mtu ako nayo anajaribu nao ku strike through, but at the same time it's also good to do that, because ukiangalia some of the people ambao wamekaa under the guidance of the former prime minister, hadi saizi politically hawako sawa.
Mm-hmm. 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 Yeah.
Most of them tukiwaangalia pale, hata even the young regime, even the likes of Babu Owino, the likes of Edwin Sifuna, the likes even of Sakaja, hawa watu wote, the young leadership ambao tuko nayo pale, wengi wao ukiwaangalia pale ni kwa sababu kuna ile guidance ambayo wamefanya nini. Even some of the other, that is the oldest politicians ama our seniors in political kama akina James Orengo, wamekaa, ni watu wamekaa hand in hand, that is under the former prime minister, na wengine wao wengi pale, that is even Junet Mohamed, even our CS wa treasury, hadi yeye mwenyewe pia, even our current president, hata yeye kuna mahali ambao wamepitia, kwa sababu kuna wakati, that is alikuwa under the guidance of now the former prime minister, because wakati that is the late, that is Raila alikuwa prime minister, that is our current president then, sahii alikuwa Under him, kwa sababu nao wakati sasa kulikuwa na ile nusu mkate ilikuja pia nao wali enjoy kwa hiyo nusu mkate ambayo ilikuwa pale.
Mm. Mm-hmm. Nusu mkate, yeah.
There was also one time pia that is former President Uhuru Muigai Kenyatta, our current president that is William Ruto, na pia I think Kalonzo na wengine ama wengine pia walikuwa wameungana kwa sababu ya ile mambo ya the new constitution. Walikuwa upande that is ambao ulikuwa ni wa the no campaign ambayo ilikuwa pale. So ukiangalia that is amementor watu wengi sana na kuna watu wamepitia mkononi mwake, and pia now to the coming, that is even the young leadership that is there, it is always good now to seek counsel of those people who have been there, trying to see and also now trying to achieve more. And to achieve more inamaanisha lazima uangalie their failures, na pia lazima utake now the advantage of the situation now to be able now to improve on yourself.
Yeah.
Yeah.
And now let's talk about that is his journey and the sacrifices that he made. You know, he didn't just appear as a politician. I went through years of struggle. At some point, he was detained for fighting for multi-party democracy. And that means spent years in prison just standing out for what he believed in, something that we don't talk enough about enough, what it takes to fight for a change. And now this is where I bring my question. Do you think the young people today will go through such sacrifices for what they believe in?
Okay, we can try now to categorize. There are some who can do that.
Mm-hmm,
There are some who wants to do it through shortcuts.
mm-hmm, mm-hmm,
There are some who seems to do that, but they are doing it in a wrong way.
mm-hmm, mm-hmm,
And there are some who completely will not do it.
mm-hmm,
So it all now depends now with how people now trying to do, because kuna kitu tuliona that is ikifanyika during the Gen Z protest ambayo ilikuwa pale, na okay, they were doing the same thing that the former prime minister alikuwa akifanya, but how walifanya differently na ikaenda beyond, because even if now the former prime minister alikuwa anaita watu, that is the famous Kamukunji ground, maybe you can use it as an example.
mm-hmm, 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 mm-hmm,
Hakuna wakati aliambia watu waende, that is sasa tutokeni hapa tuende to storm parliament, tutokeni hapa tuende to storm, that is, State House, tutokeni hapa nao tuende tufanye mambo yale mengine.
mm-hmm, mm-hmm,
The reason as to why he used to call people to those places, Kamukunji ama Kasarani, ndio kusiwe na that is tusiweze kusimamisha some of the activities ambazo zilikuwa pale, because now kulingana na him alikuwa na believe in democracy, alikuwa na believe in how to air out now the views in a very proper way.
mm-hmm, mm-hmm,
But some of his the surrounding na wafuasi wale wengine, kwa sababu ya kutokuwa na hiyo understanding, wengine nao wanakosa, wanaifanya na njia ambayo haifai. Then unakuta at the same time pia kuna wengine pia wana take advantage now of the same situation. So it all now depends, because kuna so many people who now they can tukiangalia political, kuna wengine now pia wako ready to take that risk ambayo iko pale, but there are some who can or who can't. Then at the same time ukiangalia, he was detained for some years, and Kenya ilikuwa nakuwa detained nayo, ni maswala tu bado tu ya nchi, si ati ni maswala yake, si ati by the way, actually hakuna mahali nimeona kwa gazeti that is ati yeye amekuwa indicated na the issue of corruption.
mm-hmm, mm-hmm,
Unajua maybe unless zile political whatever, maybe wakati alikuwa in office and something like that ambayo ilikuwa pale.
mm-hmm.
Hata hii detention na kila kitu, hata wakati one time pia alikuwa arrested, hakuna mahali alikuwa arrested kwa sababu ya his personal affiliation of something. Ilikuwa tu ni kwa sababu ya maswala that is nini, that is ya nini, ya politics. But according now to the sacrifice ambayo alifanya, I don't think kama kuna mtu anaweza enda beyond that to that extent. Yeah.
Yeah. And from what you're getting from or learning from it, can we say that what makes a leader truly great? Can we say is it power or persistence according to you?
Power comes after the long persistence, the long enduring, and so many other things.
Oh, yeah. Mm-hmm.
Because kuna wengine huwa wana aspire that nini power, especially some of the president in Africa through kuna ile guerrilla war fighting and everything else ambayo ilikuwa pale.
Mm-hmm.
Kuna watu wengine wana believe ya kwamba if I want to get that power, lazima niondoe yule mwenye ako pale na njia ambayo haifai through fighting and everything else, eh? But the real democracy, it comes now when the people give you that power. That is now the real democracy ambayo inafaa na inafaa nini na ambayo iko sawa. Then at the same time pia kuna ile, hata kama tunaongea mambo ya consistency, kuna Vitu mingi sana ambazo zinapelekana na hiyo. What is their focus? What is it after umepatiwa kile ambacho unataka? Are you still going to do the same thing ambayo uliambia watu waweze kufanya? Na ukiangalia now the former prime minister alikuwa ana make sure ya kwamba hata kwa sababu nini hakuweza kusail through to the presidency level, alikuwa na make sure wale the MCAs, the senators, the governors wamefanyia watu kazi kulingana na vile ambavyo aliwaambia, because wakifail kufanya hivyo ni yeye pia wanamfailisha. So ukiangalia now, according now to him, kuna a lot of things ambazo huwa zinakuwa pale. Then pia at the same time, wakati hata tunaongea mambo ya persistence, kuna a lot of political gimmicks ambazo zinaingia pale, na saa zingine kuna ile the psychological effect ambayo inakuwa pale. Lazima unafanya gameplay pamoja na watu, unaangalia at that season ni nini hicho ambacho watu wanahitaji. There was a time ambao that is the former prime minister alikuwa anaongea mambo ya economy, majimbo, nini nini, hiyo mambo yote watu hawakuwa wanaelewa, but tumekuwa tukiona that is as from 2013 2017 amekuwa akitoa nao issues ambazo zina touch the common wananchi, na zimekuwa nao zikifanya hadi watu nao wanaweza kubuy now his, that is his ideology. So ukiangalia kuna ile focus ambayo alikuwa nayo pale, na pia kuna the after. Unajua watu wengi nao huwa wana concentrate nao na kenye wanataka, but hawa concentrate sana na the after. The after watu wengi huwa wanasema wacha tukifika hapo tukipata sasa tutashughulikia pale, but now kuna a lot of issues ambao huwa zinaendelea pale, but it also needs that is also to have the spirit of enduring, persistent focus, and also at the same time you should also be flexible in adjustment to any eventualities that might come.
Yeah. And let's still connect that is what you've just mentioned and his impact now, apart from politics, to the Kenyan citizen. And you can agree with me, whether you supported him, whether you did not support him, you can't deny the influence that he had, that is in our country. He shaped our democracy, inspired movements, and also mentored other political leaders. And even the term handshake politics. The term handshake politics, it changed, and we saw it from a point of reconciliation. And let me connect that with what happened during the Gen Z Mandamano last year. Do you think he played a big part in cooling the political temperatures?
Definitely he did, because so many people who were planning, they were trying, they were using his previous arrangement as an example ama as a reference. So according now to the analysis, nafikiria maybe now the late prime minister, wakati alikuwa anakaa chini, he was able now to see, to analyze the situation. That's when now alikuja na method ya kuweza kuwa calm down, because people now tried to connect the demonstration with him, then ikakosekana. So it showed that kuna ile movement ambayo watu waliweza kuona pale na wakaamua. In fact, I remember even during the demonstration, kuna one of the young lady alikuwa ana focus now to the former prime minister, alikuwa anamwambia, "Sasa wewe tulia, let us now sasa tuachie sisi sasa to take the initiative. Mahali ulikuwa umeachia, wacha sasa sisi tuchukue na another move, another direction na another speed na another strength ya kushughulikia ile democracy ambayo ulikuwa unajaribu kushughulikia." I think wakati nao alikuja na akaweza kuongea na kuka cool down, because kuna ile the power of influence ambayo alikuwa nayo, na ukiangalia kuna ile the bigger pool masses ambayo alikuwa anaweza kuwa convince, because trying now to convince more than 5 million people ambao wamekuvote na kuambia wa calm down, it is not easy. It is not actually not easy. So kuna ile the power of influence, the power of arrangement, na pia kwa sababu ya kuweza kusaidia watu wengi sana. Actually yake ilikuwa rahisi because angeweza kufikia, alikuwa na method ya kufikia watu. Hata kama angetaka kufikia mtu, hata kama ni MCA ama wapi, alikuwa na method ya kufanya hivyo. So he also knew or the some of the ways, some of the methods ambazo wamekuwa wakifanya, because kama amekuwa the planner of demonstration, it means that pia alikuwa na plan ya kuweza kutuliza any other demonstration, hata kama ni yeye ama si yeye amepanga, alikuwa na another formula ya kuweza kuwatuliza.
Yeah. And if that is the case, because if that is the case of him playing a part in cooling that is the political temperatures, that is what led to the birthing of the broad-based government. And even the people who are in opposition, that is on ODM, in ODM, walikuwa na support the broad-based government only because he was there. Now, do you think people still support that is the broad-based government? Still itaendelea ma the chances of it kuendelea iko kweli?
Sometimes there are hard decisions that comes, But what is the outtake of it?
Mm-hmm.
Because kuna kitu watu wanasemaga garbage in, garbage out, eh?
Mm-hmm.
But sometimes it differs because what is the advantage?
Mm-hmm.
What ni nini hiki ambacho alikuwa anaangalia ndio aweze kuitikia, that is kushikana na hawa?
Mm-hmm.
If we can you know, if we can do a reference of during the campaign period, the same regime ambayo ameshikana nao, it is the same regime ambayo kulikuwa na cheche ya matusi, cheche ya very harsh statement na yale mambo mengine ambayo yalikuwa pale.
Mm-hmm.
To him, hiyo ilikuwa ni the day of the event of those days and that season of politics.
Mm-hmm.
Hiyo ikiisha, anatoa hiyo maneno yote, ana move to the next thing. Now yeye wakati nao aliamua kuingia mambo ya broad based, definitely kuna some of the changes ambazo zimefanyika, kuna some of the development ambazo zimefanyika, kuna some of the laws zingine ambazo zimekuwa amended, and actually watu walikuwa na complain, but ukiangalia kulikuwa na ile calmness ambayo ilikuwa pale. Then kumekuwa na that is a equitable share of that is a development project. So as actually ukiangalia, the government is doing even project to those areas ambayo pia hawakupata that is enough votes.
Mm-hmm.
So means that pia kuna ile advantage ambayo imekuwa pale.
Mm-hmm.
Then also at the same time pia tumeona that is kuna the CS from opposition, the CS, kuna CS ambao wametoka from ODM, kuna the CS pia ambao wametoka from the side of Jubilee, kuna the CS pia ambao wametoka from other political, that is arena, kuna some of the PS, kuna some of the advisors ambao wamekuwa nini, ambao wamekuwa pale.
Mm-hmm.
So means that kama hakungekuwa na that is the broad based, wale CS bado hawangekuwa wamepata ile kazi ambao wamekuwa nayo pale, because wakati walipata hii kazi inamaanisha kwamba pia kuna that is kuna watu wamefaidika ambao pia that is wamekuwa under nini, under them. So ukiangalia to him, anaangalia now what is now the advantage, but watu most of the time unakuta watu wengi hawezi kuunderstand na watu wengi hawezi kuona the advantages, but in reality kuna some of the advantages ama significant ambazo tumekuwa tukiona.
Mm-hmm. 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 Yeah, and also you can say our president benefited, that is from the broad-based government, because even when he was going for the meetings and meeting and the political gatherings with people, he used to say that nimekuja na baraka za baba, and that is what made people to wamkubali huko.
Yes.
And now we wonder, what will he be using now?
Ukumbuke hata alikuwa anasema, "Oh, nini nimekuja hata backyard ya baba," nini na mambo yale mengine ambayo alikuwa pale, because even to him he knows ya kwamba kuna ngome fulani ambayo yeye mwenyewe alikuwa na wafuasi na anajua ya kwamba hawa watu kuna, in fact hata ukiangalia hata kwa gazeti, hawa watu wote walikuwa wapi?
Yeah. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
But waliweza kujitokeza, wengine wakakuja to the nini kwa airport, wengine hata walikuwa na motorbike zao.
Mm-hmm.
Hizi motorbike zimekuwa fueled, ni hao wenyewe wamejitolea.
Mm-hmm.
Ukiangalia hadi kwa street, ukiangalia hadi wapi, ukiangalia wakati walitangaza that is kuna body viewing ambayo itakuwa pale Kasarani, watu waliflock pale na watu walijitolea, hakukuwa na ile ati political mobilization.
Yeah. Mm-hmm.
So ukiangalia ya kwamba that is kuna ile influence ambayo ako nayo, na pia the president has been enjoying it because kumekuwa na calmness. The president has been even moving all over bila maswali yote, bila mambo yote, and some of those places hata yeye mwenyewe hangeweza kufika. So ukiangalia pia nao pia wameweza that is kuenjoy some of those things ambazo that is hangeweza kuenjoy. Now it all now depends now na now the reality of things, how will they now do things, ama ni vipi ambavyo watakavyofanya after everything else ambayo iko.
I agree. And now let's talk about that is ODM, because I believe this has affected and also brought a great impact when it comes to the party of ODM, because the late was the leader of ODM, and we saw that his Babu Owino yesterday was giving out a statement, and he was saying that I'm going to quote what he said.
Yeah. Yes.
Nyinyi politicians, he mentioned likes of Rigathi Gachagua, msifikirie this is the end of this because 2027 we're coming for you. Can you say this is an act of being strong and being strong despite losing their leader?
The former prime minister amekuwa the ODM, that is a party leader, for quite some times, and beyond him being a party leader, that is amekuwa pia a political father figure to many, na pia in his own community pia amekuwa another leader.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
So ukiangalia kuna hizo vitu zote ambazo zimekuwa pale, so kuna ile influence ambayo amekuwa nayo, so kuna ile gap ambayo amewacha, because definitely they will have now to give us who is now the That is the party leader of ODM.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At the same time pia he was also proud to see kuna watu ambao wamepitia mkononi mwake na they are able now to be doing some of the things that he opted to be done. So ukiangalia the young leadership ambayo iko pale ODM ya kina that is Sifuna, that is Babu Owino, that is Gladys Wanga, that is na wale wengine ambao wako pale, ukiangalia ni kuna another new shape and another new dimension ambayo itakuwa pale. So we are really hoping that because unajua kujakuwa na migawanyiko ambayo imekuwa pale for quite some time, so ninajua that definitely kuna ile another direction lazima tuta, because unajua now this is now the reality of life. Tena sasa kutakuwa na mambo mengine na after now Sunday, now what is now the political life, now what is the political way, how now is going now the ODM be able now to survive in its own organic structure ya chama chao.
Yeah, because we can say this has affected them sana sana sana.
Yeah, in fact it has, because you can see kuna some of the ODM leaders waliungamana na ile that is a delegation ambayo ilikuwa imeenda pale kuweza kuchukua ule mwili pale. We saw some of the pictures being taken through the mobile phone. Ukiangalia pale the emotion pia wakati walikuja hapa, we saw the emotion that was there, because it has really affected them, because despite that, because unajua now that is the former prime minister ni mtu ambao walikuwa wanakimbilia kumuomba advice wakati in fact I remember kuna wakati Edwin Sifuna alikuwa amenini sana hadi anamwambia, "Tulia tu kidogo, tulia tu kidogo," because I really understood that there was one time pia naye alikuwa na that is that political, that is ile kulikuwa na ile political move yeye alikuwa nayo, kuna ile yale mambo ambayo alikuwa nayo. So wakati naona kuna young people ambao pia wanakuja na the same thing, alikuwa anaweza kuwapatia guidance. But the good thing is that they were able now to listen to him. So if they can continue with the ideology ambayo yeye alikuwa anaendelea nayo, they can be able now to stabilize that is this party na itaweza kurule. Yeah.
And still on that, on the same note, let's talk about the Gen Z and his significance when it comes to the young people, because yesterday wakienda for the body viewing, tuliona polisi walikuwa wanafukuza, and there was a clip of the young people saying that baba umeenda and now wameshaanza sasa, wameshaanza kutuchokoza tena. Can we say the young people looked up to him?
They did, and I would wish that they can actually follow his steps, because he was one person ambayo alikuwa anataka kufuata sheria vile ambavyo inafaa, na if yeye mwenyewe pia angekuweko pale, kama ingekuwa ni another event, angeweza kuwatuliza. If now the young people now can be able now to emulate the discipline that is supposed to be there, because I don't see any harm whenever you are going to mourn, then you are being given, "Don't cross this place," then you tend to cross, so that whatever you are doing, it now inaenda beyond mourning, sasa inaenda now to the other part now of the rule of the law, because tuliona pia kulikuwa na some indiscipline cases zilikuwa pale. Tuliona kuna watu walikuwa wanajaribu to take the advantage of the situation, not to listen, not to do anything. Wengine wanataka hadi kwenda pale kwa VVIP lounge, kwenda pale. It is always good now to maintain the discipline itself, because kama hawa watu wote ambao walikuwa hapa, if at all wange maintain the discipline ambayo iko pale, hata the body viewing hainge prolong, because unaona ilichukua almost more than 3 hours ndio watu waweze kuview pale. So we are really urging, even as the body viewing is going to continue on today and tomorrow, we are even on Sunday, we are really praying that people to make sure that they ensure that is that discipline, and also to make sure that they give the proper respect that is supposed to be given from this leader. So hiyo ni kitu moja wanafaa wafanye, because wakati unafanya mambo kama yale, because kama tear gas ilirushwa jana, kuna watu kadhaa ambao waliweza kukufa. So it doesn't count for anything, because kama wangefanya vile ambavyo inafaa, nafikiria mambo yangekuwa yako sawa. So let us take that respect, let us also give the respect that the former prime minister deserves by maintaining discipline, by maintaining law and order, because actually I saw even the same news inapelekwa hadi France 24, CNN na mambo yale mengine ambayo iko pale, because he's also a leader ambaye anaangalia beyond Kenya and also beyond Africa.
Indeed, we can say he was a wise man, right?
Yes, indeed, yes.
You have anything to say as we wrap up?
I just want to say that as we condole, as we move on with the The morning issue, let us remember that there is that thing that we need to do as Kenyans, as human beings. Let us give the proper respect that is supposed to be given. Let us maintain peace. Let us maintain that is law and order. And also let us also try to show the most highly discipline that we can be able to do, so that now everything else to move very well. Thank you so much.
Yeah, and so today we've gone beyond the headlines and not just talking about politics, but a man who symbolizes that is endurance and leadership. Whether you agree with him or not, you can't ignore his story. And the lesson is simple. Stand firm in what you believe in, even when it takes years, even if it takes years. And this brings that aspect. History remembers those who never give up. And Raila Odinga is one of them. My name is Angela Kavete. Thank you so much for tuning in for this amazing segment. Till next time, bye-bye.